Mtakatifu. Mwili ni adui, mwili inakulemea, lakini wale watashinda mwili na wakubali huyu Mungu, Mungu atawaficha. Watu watakuwa wanashangaa na how do you make it? Na wewe ni mwanarika, wewe ni single mother. Kuwa single mother sio certificate ya kukaa maisha ya dhambi. Unaweza kuwa single mother amefichwa, unaweza kuwa single father amefichwa, na useme mimi ni single mother lakini sitawekwa, Mungu nifiche. Mimi ni single mother lakini sitalipiwa nyumba na mwanaume wa wenyewe. Bwana nifiche. Hata kama hivyo ndio kunaendelea kule kwa ulimwengu, lakini Mungu nifiche. Vile ulificha manabii 7,000. Ni hesabu hapo. Praise the name of the Lord. Mungu atufiche. Nataka kusoma the last scripture then we pray. Jeremiah 36. Jeremiah 36 verse 26. Give me that scripture. May the Lord God of heaven hide me from all the kinds of attacks of the enemy, diseases of the land. Jeremiah 36:26. And even in death, may God hide us. Instead, the king commanded Jeremiah, a son of King Seraiah, son of Azriel, and Shelemiah, son of Abdeel, to arrest Baruch and the scribe and Jeremiah the prophet. But the Lord had hidden them. I want just to read the script. Just go back to the way I have read. There is this man. You can go to 24 to begin. 24 for more understanding. 23. With the scribe knife. Whenever Jehudi had read 3 or all 4 columns of the scroll, the king cut them off with the scribe's knife, and threw them into the fire pot, until the entire scroll was burnt into the fire. Then the king and all his attendants who heard all these words showed no fear, neither did they tear their clothes. Even though Elnathan, Delaiah, and Gemariah asked the king not to burn the scroll, he would not listen to them. Instead, the king commanded Jerahmeel, a son of the king, Seraiah, son of Azriel, and the Selemiah, the son of Abdeel, to arrest Baruch, the scribe, and Jeremiah the prophet. Hapa wamesoma barua ilikuwa imeandikwa na Jeremiah na Baruch, na Biblia inasema ya kwamba na mfalme akaghadhibika na akakasirika na akaamua kuwamaliza hao watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaitwa Baruch na Jeremiah. Lakini Biblia inasema but the Lord had hidden them. Maandiko inasema ya kwamba lakini Mungu alikuwa amewaficha au manabii, alikuwa ameficha watumishi wake. Ingawa mfalme alitangaza waweze kuangamizwa, waweze kutafutwa, wachinjwe, lakini Mungu wa mbinguni akawaficha. The Lord had hidden them. If there is something we are desiring from God in these last days, He is going to hide us. Because we have not gone to heaven. We are still in this earth. Na tuko katika hii ulimwengu iko na adui shetani. Tuko katika hii ulimwengu iko na aina yote ya magonjwa. Watu wa matajiri na maskini, kuna magonjwa inawaua, kuna magonjwa inawameza. Tuko katika hii ulimwengu ambao kuna maroho ya Jezebel inafanya watu wakubwa wa Mungu wana compromise na wanarudi nyuma. Kile tunahitaji kulilia Bwana ni kwamba Mungu nifiche. Mungu nifiche. Siwezi kwenda mbinguni kabla ya time. Ati niseme nitaondoka, hii ulimwengu imejawa na ubaya. Hii ulimwengu imejawa na threats. Hii ulimwengu iko na magonjwa mabaya, hata haina tiba. Inaua hata wafalme, inawameza. Lakini Mungu ni nani akikuficha? Kikanja ya Mungu ikufiche, mkono wa Mungu utufiche zote. Mkono wa Mungu ufiche wachungaji. Mkono wa Mungu ufiche wake wa wachungaji.
Mkono wa Mungu fiche viongozi kanisani. Tunapoendelea na kutumikia Mungu atatuficha. Usichoke na kutumikia Mungu. Huyo Mungu atakuficha. Wewe tia bidii tu. Elijah alikuwa pale, hata kama alikuwa anaona ako peke yake, lakini Mungu alimwambia enda ukajifiche. Enda kwa Mburuku ukajifiche. Na akamwambia na huko nitakulisha. Mungu akikuficha atakulisha. Atakuandikia madaktari wa usiku. Watakuwa wanakuja kukutibu na kukutibia watoto. Watu wanashangaa, naona tu mko na afya nzuri kila wakati. Ni madaktari wao wanatumwa usiku. Wanatibu maisha yetu, tumefichwa. Ndio tunaonekana kwa hii ulimwengu, lakini kuna mahali tunaishi. Tusimameni mbele za Bwana. Nataka tumuinulie Bwana mikono. Mwambie Mungu, naomba. Naomba Bwana unifiche. Naomba ufiche maisha yangu. Kila mmoja ainue sauti yake mbele za Bwana. Lilia Bwana mchana wa leo. Mwambie, Bwana, naomba unifiche. Naomba unifiche. Najua kuna mabaya, najua kuna magonjwa, najua kuna maroho ya Jezebel, najua kuna wachawi na warogi, najua kuna mitego ya adui. Bwana, nakuomba unifiche, my God. Tunajiinua mbele zako mtakatifu mchana wa leo. Tunaomba Bwana utufiche, my God. Itia jina la Bwana. Mwambie Bwana, naomba unifiche. Naomba ufiche afya yangu. Naomba ufiche maisha yangu. Naomba ufiche watoto wangu. Naomba ufiche wasichana wangu, my God. Naomba ufiche mume wangu. Naomba ufiche mtumishi wa Mungu. Naomba utufiche Bwana. Tuko hapa tukutumikie, my God. Tuko katika nyumba yako. Tunakulilia mchana wa leo tukiwa hapa Mwea. Tunaomba kufichwa, my God. Tunaomba kufichwa na wingu lako. Tunaomba kufichwa na nguvu zako, my Father. Tunaomba kufichwa na